Wa ITV, mpenzi wa kipindi hiki cha Sanaa na Wasanii, siku nyingine, wakati mwingine tunakutana katika kipindi hiki kizuri kabisa. Mimi naitwa Neema Kibanda na kukaribisha tu pamoja mwanzo mwisho, usituache. Hapa leo chini ya jumba kubwa la makuti niko na marafiki zangu wa Jagwa, Dege la Jeshi, muziki mnene, muziki mkubwa na vitu vingi vizuri sana. Tukiangalia zaidi kwamba muziki wa asili, mambo ya nyumbani, vitu vya asili, wa muziki kutoka Tanzania mpaka Ulaya, nchi za watu wanaothamini sana huko Europe, America na Asia, kote wanaupenda sana muziki huu na wanauthamini sana. Vile vile tutaangalia kiundani zaidi kwamba hapa nyumbani muziki huu unachukuliwa vipi, wanauelewa, soko limekuwaje, yote hayo tutaongelea hapa hapa nikiwa na kikundi kizima cha Jagwa Music. Karibu sana mtazamaji, usituache mwanzo mwisho, twende pamoja kutoka hapa Super Brand ITV. Ni kundi kubwa sana hili kama nilivyokuambia, Jagwa muziki mkubwa, Dege la Jeshi wenyewe wanajiita hivyo, na hapa nipo kwenye maskani yao. Huku kunaitwa nini tena?
Mwananyamala.
Nikianza pale na kiongozi director. Ehe, Gola mwenyewe. Gola, wewe una message sana, message zako zinachekesha.
Naambia dada.
Lakini hapa tunatamani kujua sasa, unajitahidi sana kuhakikisha mziki huu wa asili au kwamba unapendwa na kila mmoja, si ndio? Hebu jitihada zako sasa zimefikia wapi? Unaona kwamba mahali unapotaka kuelekea pamefika au bado unatakiwa kupambane zaidi?
Wa Tanzania, wadau, washabiki ili wauzidi kuelewa. Kwa hiyo nazidi kujitahidi mimi na kiongozi na mkurugenzi wangu na wapigaji wangu tunajitahidi ili wadau wa Tanzania waelewe muziki wetu.
Siku za nyuma kidogo ulikuwa ukilalamika sana kwamba hampewi nafasi kuonyesha mziki wenu, kwa sababu huu mtazamaji akitaka kuelewa kidogo rhythm za mziki huu ni kama mchiriku au ni mchiriku wenyewe tuseme. Kuna wakati ilikuwa ni ngumu sana nyinyi kupata nafasi, kuruhusiwa labda kwenye sehemu za mikusanyiko na nini. Hayo matatizo sasa hivi yamefikia wapi?
Matatizo sasa hivi yamepungua kwetu sisi kidogo kutokana na wadau wetu baadhi wametuelewa na kibali tunapata kama kawaida tu. Tunapata kama kawaida na tunapiga muziki wetu, ila tu sisi wenyewe kama Jagwa, kama uongozi tumefupisha kupiga muziki mpaka usiku kwa hapa Dar es Salaam. Tutaanza saa 8 hadi saa 12:30 tunamaliza. Ila nje ya Dar es Salaam kama Kibaha, Mlandizi, Bagamoyo tunapiga mpaka asubuhi. Lakini hapa Dar es Salaam kutokana na mkusanyiko wa watu au wa watoto nani hawa wadau, baadhi ya wadau wanakuwa hawaelewi mazingira. Kwa sisi wanatupaka matope huu muziki wetu, kwa sisi ndio tufanye tufupishe tuanze saa 8 mchana hadi 12:30 ili watu waonane mapema waondoke. Lakini kutokana na maeneo kama Tandale, Mwananyamala, Mabibo tutapiga mabida hiyo, lakini kuanzia Ilala, Buguruni tunapiga hadi saa 2 tunamaliza. Yaani kila kukicha au kila miaka inapoenda wanazaliwa wengine. Maana kundi la kwanza linazaliwa unaelewesha wanakuelewa. Kundi la pili unaelewesha, sasa unakuja kundi lingine ndio wanakuabisha hataelewi. Sasa kwa nini tupate lawama kwa jeshi la polisi? Kwa hiyo tufanye hivi, tufanye hivi, basi tukakubaliana tunafanya hivyo sasa hivi.
Kwa hiyo sasa hivi amani ipo.
Sasa hivi
Mkurugenzi Jolijo, tuko hapa maeneo yako midai ya nyumbani. Mkurugenzi, unajua ni mtu mkubwa sana.
Sana tena.
Tuelezee mikakati iliyoko kwenye bendi hii sasa. Maana yake naona Ulaya mnakwendaga kila wakati kwenda na kurudi. Inakuwaje show za Ulaya zinakuwa nyingi kuliko za nyumbani?
Mimi sina zaidi ila nashukuru Mungu kwa sababu maendeleo yangu ni mazuri na vijana wanapenda kunielewa na tunajitahidi kadri ya uwezo wetu. Naona kikundi kinazidi kwenda juu. Ndio kama hivyo tunapata safari za nje, za hapa hapa ndani. Nashukuru Mungu sana. Nilikuwa naomba tu wale wadau tusalimiane hivi hivi tunapokuja kupiga mziki wetu, basi kila mtu asikize mziki na aende nyumbani akapumzike kama kawaida. Ndio ni hayo tu.
Mtazamaji, kwamba mimi napenda sana burudani zaidi, maneno yanakuwepo lakini yanakuwa sio mengi vile. Hebu kwanza tuangalie burudani kutoka kwa hawa Jagwa Dege la Jeshi ambao niko hapa leo maskani kwao, lakini wana vitu vingi wanafanya huko mpaka nje ya nchi. Tuangalie hiki mtazamaji, afu tutarudi kwa maongezi zaidi.
Ai! Waite! Wanataka dawa. Weka tena, weka tuweke, weka, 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 weka. Ashosho. Mpaka mwisho. Huyo. Lo, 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 lo. Twende, twende, achim, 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 achim.
Ruka naye, mbaya wako cheza naye, mzuri wako ruka naye, mama mama mama, mbaya wako cheza naye, huyo. Twende sasa, twende, achipa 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 sasa, achipa achipa achipa. Kama kawaida, very nice. Watoto wa Tanzania, Africa Music, kacha. Hili ni kacha. What? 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 Mtoto chi, mtoto chi, mtoto chi, mtoto chi, mtoto chi, mtoto chi. La.
Mtazamaji, ni kazi nzuri hiyo kutoka kwa Jagwa. Umeona kwenye stage ya kimataifa inakuwa vipi? Niko hapa leo mitaa yao ya kujidai nyumbani kabisa chini ya makuti makavu. Meneja Bwana Kwame, watazamaji pale wanakuangalia, unajua ukishakuwa meneja kuna vitu vingi sana hapa, hata mkurugenzi anakuwa kuna meneja wangu pale atafanya.
Naam. Ndio, ndio.
Unajua kwamba meneja unatakiwa uonyeshe kwamba una yani moyo mkubwa sana kwenye bendi na unatakiwa uchakalike kweli kweli.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Hebu Kwame waambie pale watazamaji kwamba Jagwa hii ya sasa na Jagwa ile tulikuwa tunaijua miaka mitatu minne iliyopita, sasa hivi iko wapi? Mnajipangaje kuhakikisha mnasimama kila wakati kwenye majukwaa ya kitaifa ndani ya nchi na nje ya nchi?
Asante sana kwa nafasi hii, asante sana kwa ITV pia kutupa nafasi sisi kama Jagwa Music. Sasa hivi katika muda kama miaka 5 au 10 tuseme iliyopita, kuna mabadiliko makubwa sana kwa kikundi cha Jagwa. Kwanza kwa kazi za kimataifa tumekuwa tukifanya vizuri sana, na ndio maana mara kwa mara tunapata mialiko. Wakati mwingine tunarudia katika sehemu ambazo tulishapita. Hii inathibitisha kwamba watu wanakubali kazi yetu. Na hivi majuzi juzi tu tulikuwa tumesafiri kwenda Marekani kwa mara ya kwanza Marekani, lakini Ulaya ndio tumepata fursa ya kuzunguka kwa muda mrefu. Na kama unavyosema kwa Tanzania si kwamba hatufanyi maonyesho, kuna maonyesho yale ya tunaita maonyesho ya watu, kwa sababu huku ndo tulikotoka. Kuna maonyesho ya mtaani ambayo tunafanya mara kwa mara karibu kila wiki, lakini vile vile tumekuwa tukifanya maonyesho katika matamasha makubwa kama Sauti za Busara. Mwakani pia tutakuwepo huko, na hii itakuwa ni mara ya 4 nafikiri, ya 4 au ya 5. Lakini pia tumekuwa tukifanya tamasha kubwa ambalo limeanza hivi karibuni la Karibu Music Festival. Lakini lengo letu kubwa ni kwamba kwa sababu muziki sasa hivi unakubalika, tuna uhakika hiyo, ni kwamba tunataka tuwafikie wadau sasa wa Tanzania kwenye matamasha makubwa mengine yanayofanyika ya kijamii, matamasha ya mashirika kama makampuni ya simu na kadhalika. Moja ya changamoto nyingine ni kwa sababu muziki wa Jagwa ni muziki wa live, na tunapoenda nje mara nyingi tunakipata kile tunachohitaji. Kwa mfano, mpiga ngoma kubwa anakuwa na microphone zisizopungua 8 kuhakikisha kwamba ile sound inayotoka inatoka kama inavyotakiwa. Wakati mwingine changamoto inakuwa hapa ni baadhi ya matamasha pia ni kudharau, kwa sababu unaona ni muziki wa mchiriku unapoutaja. Kwa hiyo wakati mwingine vitu vingine tunavyohitaji tunakuwa tunavikosa. Kwamba ukitaka usikie vizuri mchiriku ni muziki mzuri sana na unapigwa live, na unapofanya kitu cha live unajua hata mtu anayeangalia kwanza anaburudika na ule muziki wenyewe, lakini pia anaburudika kuona kinachofanyika jukwani. Hao wote hata bila ya dance wao wenyewe pia wanaweza kufanya vitu jukwani na ukashangaa kabisa. Kwa hiyo kwa kweli ni kwamba tunachokihitaji sasa hivi ni fursa zaidi, na mimi mwenyewe kama manager najua huo ni wajibu wangu, nitaendelea kupigana hilo, na nina imani pia kwa kupitia fursa kama hii ya kupata interview na kipindi na chombo kikubwa kama ITV, ina uhakika kwamba itazidi kuzidisha zile fursa ambazo tunazihitaji. Na kama mnavyoona baadhi ya video zetu tukiwa nje na hapa, watu wanaona na kuthibitisha kwamba huu muziki ni muziki mzuri sana. Lakini kitu cha msingi ndio kama nilivyosema hapo nyuma, tunachohitaji ni yale maelewano kwamba tunapopeleka technical riders zetu wazipitie na wahakikishe kwamba yale mahitaji yetu yanapatikana ili watu waweze kupata burudani ya uhakika. Muziki wa mchiriku ni muziki mzuri. Kwanza ukitaka uhakika wake, kwanza sikiliza message yake. Tatizo lingine ni kwamba baadhi ya wadau wanaokuja sasa kufurahia muziki wa mchiriku, kwa sababu mara nyingi tunapiga bure, kwa hiyo yote yule anaweza kuja mtaani kuja kusikiliza na kufurahia. Sasa wakati mwingine baadhi yao wanakuwa ni watu wabaya, wanachafua jina, lakini huwezi kuona mpigaji labda ameamka kwenye chombo chake au mwimbaji akaenda kumfuata mtu akamkaba akampora. Hiyo ni baadhi ya watu wanaokuja. Na sisi kwetu kuweza kuwa filter inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu ni kitu ambacho kwanza si kazi yetu, lakini huwa tunatoa taarifa kwa vyombo vya usalama. Kwa hiyo nafikiri na wao pia ni wajibu wao kuhakikisha kwamba pale panakuwa na usalama, hata kama tukitaka kuongeza huo muda, isifikie hatua sasa tunaogopa kabisa kupiga muziki eti kwa sababu kuna watu wachache wanatuchafulia. Nadhani ni muhimu sana, kwa sababu kwa ujumbe wake ni ujumbe mzuri, unafundisha masuala ya madawa, masuala ya ukimwi, masuala mengine ya kijamii, ndoa na mambo ya yanahusu mapenzi na kadhalika. Ni mambo ambayo jamii inawazunguka, na mara nyingine huwa wanatunga baadhi ya nyimbo kutokana na matukio ya kweli ambayo yametokea mtaani, na hakika ni matukio ambayo pia yanawakilisha watu wengine wengi tu huko.
Hongera sana meneja. Tunaongelea mziki wa mchiriku kimataifa zaidi.
Kitu ambacho tunashukuru ni kwamba Jagwa Music yenyewe tayari na international management. Kuna kampuni nyingine ambayo ina manage kikundi cha Jagwa ambayo inaitwa Jahazi Media, na yenyewe iko Ujerumani. Kwa hiyo hawa huwa tunashirikiana kwa karibu.
Wakati mwingine hata wao wenyewe wanakwenda bila mimi kuwepo, lakini kule kunakuwa na mtu ambaye anadili na masuala yote ambayo logistics zote zinazohitajika. Na huyu bwana ni mzungu lakini anafahamu Kiswahili vizuri, kitu ambacho ni fursa pia kwetu sisi.
Mm. Mm.
Lakini mara nyingi mialiko mingi huwa inapitia aidha kwake, ila wakati mwingine inaweza kapita kwangu, lakini mimi ni lazima nimshirikishe kwa sababu ni kazi ya kimataifa tayari.
Mm.
Hatuwezi tukakiuka mikataba. Lakini kitu cha kusema ni kwamba mziki wenyewe mara nyingi tunapopeleka unauzika. Yaani sehemu yote mara nyingi tunapoenda kupiga, Jaguar akipiga nje, watu hawaelewi kinachosemwa pale, lakini utaona jinsi wanavyojibu, response yao inavyokuwa, ni kwamba watu wanaburudika na ule muziki wanaosikia.
Mm.
Alafu vile vile ni kitu ambacho ni unique. Watu wamezoea kwamba wakiona bendi sasa kwenda kuperform la labda ndio hivi magitaa makali mazuri, drum set, lakini muziki kumbe ni chombo chochote, inategemea na wewe mwenyewe unakitumia vipi.
Mm.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba
Kwa hiyo hata hiki kinaenda kinapanda ndege.
kama sana. Maeneo mengine watu walikuwa wanachunguza kujaribu kuangalia labda kuna nini, kuna fursa. Safari moja walikuwa wanasafiri kufika airport, sasa ikabidi walazimishwe kufungua zile ngoma, lakini kulikuwa na ngozi mpya.
Mhm.
Sasa huyu bwana nani alikuwa anachekesha, anasema labda mbwa wao walikuwa na njaa sasa. Ndio maana akaamua sasa kufungua kwa kweli, labda inawezekana kuna vitu vimefichwa, lakini baadaye hatimaye akasema bana fungeni.
Mm.
Lakini mara nyingi sehemu tunazokwenda kama aina kinanda tunachotumia ni kinanda ambacho asili yake ilikuwa ni kinatumiwa na watoto wadogo, lakini sisi tukaona kwamba kwa sababu sinatoa sauti, tena sauti nzuri tu.
Mm. Mm. Mm.
Na tunachofanya mara nyingi tunapoenda nje pia tunatumia na lile tunaita kawa lile speaker.
Mm.
Kuna sauti fulani ya distortion ya ukakasi ukakasi hivi ambayo ndio inamaanisha mshiriki wenyewe, baada ya kutumia speaker hizi za kawaida ambazo zina muziki ambao unatoka umechujwa sana, yani kuna style fulani ya muziki wa mshiriki ambao unasikika unamaanisha kwamba ni muziki wa namna hiyo.
Mm. Mm. Aisee, kwa ufupi nyinyi mnataka kutumia vyombo pia viwe vya kiasili zaidi kama hivi mtazamaji, hivi vinyanganyanga vinini, eh?
Sound Saundi iwe kubwa, maiki nyingi kwenye migoma hatujazia, lakini saundi mbele.
Maiki za kawaida unaona eh? Kwaona hivi navyo vinapanda vinawekwa kwenye mabegi, vinaenda pale, vinacheki usalama, vinapanda ndege, vinaishia.
Yaani hivyo vinachekiwa kama mashine hiyo ndio ukipita nayo unapata tabu kubwa sana.
Ah,
Sasa mashine yani itabidi sasa uwekwe sehemu ile pale amplifier na kinanda cha, yani lazima ukae sehemu, yani tazama, alafu kuna vidude vingine wenzetu wazungu, bwana
Ile pale lazima wanavipima vile pengine bovu.
yani vinapimwa mpaka chini mpaka bati, alafu vinakuambia, nakwambia tizama kule kama kuna kitu chochote ulichokiweka huko pale kitakuonesha.
Mm. Mm.
Ukiona red basi ujue kitu basi kweli bwana, mtu unatizama hicho wenyewe kitatoka tena, kitachukuliwa kitaenda kutizamwa na wao wenyewe, kwa umekaa pale unakisubiria hata nusu saa, unaona kile tu pale, tunaingia kwenye ndege watu tunaondoka zetu, bali safari iende.
Mm. Mhm. Mradi safari iende, si ndio? Safi kabisa, nyinyi ni wakali sana. Mtazamaji kafurahi, kaburudika. Jaki, nimeona pale unaamsha amsha sana.
Amsha sana ndo zetu.
Hebu niambie sasa, kwa sababu umekuwa muda mrefu kwenye Jagwa na umekuwa wewe ni mwimbaji, rapa, nini kila kitu. Sasa hivi yani unajivunia nini kuwa kwenye Jagwa?
Mimi najivunia kupeperusha mziki wangu na kuipeperusha bendera ya Tanzania hapa pamoja. Hapa nyumbani hawatukubali kivile, lakini huko mbele wanatukubali na wanatuelewa vizuri sana.
Mm. Vipi nyumbani, mboga unabadilisha?
Mboga sasa hivi nabadilisha, nilikuwa nakula mboga 2, sasa hivi kidogo nakula mboga 3, 4. Kwenye 7 huko sijafikia bado.
Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Safi sana, hongera.
Sana.
Watoto wanaenda shuleni hawajawahi kurudishwa ada nini?
Mtoto anaenda shule fresh tu, hamna matatizo. Hapo tumelipia miaka 3 ili tusisumbulie sumbulie.
Asante. Ehe, rafiki, kwenye Jagwa wewe pale unajishughulisha na kichombo gani?
Hayo ngoma kubwa hizo.
Ngoma kubwa. Wewe ndo unataka maiki 8.
Maiki 8 kwangu pale. Sasa huku hawana, wanatuita kwenye matamasha yao, maiki wametayarisha mbili ya mwimbaji na nyingine moja wanaweza kuweka chini ya ngoma hapo, basi sound inatoka mbovu.
Mhm.
Hata mtu ambaye wa pembeni anaona kama vile tunafanya uchizi vile, kama vile mnafanya nini. Lakini wenzetu kule jinsi wanavyotucontrol, utafikiri muziki wa mchiriku ndio umezaliwa kule.
Mm. We.
Unamkuta engineer anatengeneza kitu ambacho kinachotoka, mtu anaisikiliza mwenyewe anachanganyikiwa.
Kabla mjapanda kwenye stage sasa huwa mnaenda kuambia kwamba tunahitaji 1 2 3. Yaani mmeshawahi kuenda kuambia kwamba sisi tunakuja kupanda hapa kwenye hili jukwaa lenu kesho, lakini tunahitaji labda tuwe tuna maiki 10, tunahitaji tuwe na kinanda kingine sio nini. Yaani hivyo vyote huwa mnaviwakilisha kuambia kabla.
Yani hicho
Hivyo hapo tunaviakilisha kwamba yule bosi wetu, yaani maana yake mwenyewe ndo aliwahi kufanya kitu kama hicho, kupata saundi kubwa kama hiyo, kwamba anaandikia katika karatasi kwamba tukipanda stage ngoma kubwa pale, big drum wenyewe wanaziita hizo, kwamba pakasheni hivyo wenyewe kule wanavyoita, sisi tunaita misondo yoyote.
Mm. Mm.
Sasa pale wanaandika inatakiwa maiki 8, ngoma zangu tupu.
Mhm.
Maiki 5, kuna vingoma vingine hivi vidogo vidogo vile, juu 3 huku chini 2, maiki 5.
Hizi hapa ndogo.
Alafu kuna huyu bwana mzee wa makeke huyu.
Huyu naye anakuwa na maiki moja. Alafu kuna chombo kingine ambaye achana, lakini kazi kubwa sana inakuaga kwa matamasha kwetu hapa, wanashindwa kutoa control kwa vifaa vyetu kama kuhusu ngoma zinakuwa zisikiki, lakini watu wengine hao kama
Stuli.
Kama ni mwimbaji kinanda inakuwa fresh.
mwimbaji maiki anakuwa naye anasikika, kinanda kinakuwa fresh, lakini kuhusu ngoma tu hapa bado hatujapata mainjinia ambao wanaweza kutuelewa. Hapa kidogo sauti za busara, na sio kidogo, sauti za busara ndo wanatuelewa, na hii tamasha ambaye Karibu Festival Bagamoyo.
Karibu festival.
Kwa hiyo mlipata kuwekewa hizo nini?
Na kitu kikawa kitamu na watu wakachanganyikiwa, wakaombea mpaka kuchele.
Hivyo vitu vyote viliingia hivi.
Wakapata radhi.
Lakini ndio hivyo, watafanyaje? Kwamba tumepangiwa pale lisali moja limoja basi kama Ulaya tu.
Hiyo gaji kichele.
Hongereni sana.
Sasa
Ulaya mnakwendaga wenyewe.
tunakwenda
Tunakwenda peke yetu.
Rafiki, na wewe hapa kwenye hii, na wewe kwenye bendi yetu hapa unahusika kwenye chombo gani?
ndugu Jaji.
Mimi katika bendi yetu nahusika katika ngoma ndogo hizi, percussion hizo tunaita.
Small percussion.
Chini na juu.
Kwa hiyo ukienda huko kwa watu na zenyewe unazibeba hizi ama unakutana nazo nyingine kule kule?
Pamoja na kuimba. Hizi tunakuwa tunaondoka nazo hizi zetu si wenyewe, yani kutoka na hizi ndio zile za kiasili zaidi, si unajua tofauti na wao kule. Wao wana zile zile za kisasa zile.
Jago amekusaidia nini mpaka sasa hivi?
Jago imenisaidia kidogo, naishi kama hivi unavyoona maendeleo yetu kidogo, Mungu anatusaidia, tunapanga nyumba za kupanga, tunakula vizuri, au tuna watoto zetu wanakula fresh tu, tunaishi, tunavaa vizuri. Na maisha yanaendelea hadi sasa hivi tunataka wengine hivi, tunataka tuchukue maplace yetu huko, si unajua bwana.
Hongera.
Ndio maisha yetu.
Michakato imeanza.
Michakato ishaanza. Sio kinyonge, sio
Yani
Hakuna
kinyonge.
sio
kulala hiyo.
Sio
kinyonge.
Safi sana.
kinyonge, Sio kinyonge.
Sio kinyonge.
Safi. Nafurahi kusikia kama hivyo kwa sababu raha ya kitu ufanye na uone matunda yake, si ndio?
Na mafanikio yake. Sasa.
Mkubwa, niambie.
Bwana mwanangu acha jidada.
Manake sasa una umri katika hii bendi.
Yani bendi kwa kweli tumetoka nao mbali, tunashukuru yani mpaka hapa tulipo, mpaka sasa hivi jinsi maisha yangu yaenda vizuri. Hakuna yani mimi najivunia ndani ya Jagwa, juu asilimia vitu vingi sana ambavyo nimevinunua nimepata kwa ajili ya Jagwa. Unaona, japo watu wana muziki wa kiuna, lakini nashukuru mpaka nina kibanda huko.
Maiki nani?
We
Sasa hivi nakimalizia, naona siku mbili hizi kinaisha. Vipi bwana, kila mmoja hapa na kiplesi chake.
kusaidia,
Safi kwa muziki huu.
hongera. Jaki, tutamsaidia kupeleka magodoro na vitanda huko.
Yani hivyo tena nishanunua tena tayari nishaviandaa dada.
Kama kawaida tutamsaidia ndugu yetu.
Sana. Hivyo ndio vitu vizuri vya kujivunia, si ndio?
Naam, naam.
Ehe, kwamba unakaa kwenye kitu kinakufurahisha na unaweza unaona matunda yake. Hongera meneja kwamba hakuna mtu anayelalamika.
Asante, nashukuru sana.
Kitu gani unakichukia kutoka Jagwa?
Ubaguzi.
Ubaguzi. Ehe, hebu tusikie ubaguzi kwa sababu jopo la juu lote liko hapa mkono wangu wa kushoto. Ngoja nikugeukie. Ubaguzi kama upi?
Sisi ni bendi yote. Unajua bendi kama ni bendi mnatakiwa muwe kama mkiwa 10. Mnatakiwa lenu leo lenu liwe hili moja.
Moja.
Lakini kama mnakuwa mnajibagua bagua inakuwa kitu sio kizuri.
Mnajibagua kama vipi? Yani mnajibaguaje?
Ya. Na maana hata kwenye mpira kuna watu wachezaji kuna reserve. Lakini mnapocheza lakini wale reserve nao wanafanyaje? Wanatakiwa waangaliwe kwa sababu wote ni timu moja.
Ni timu moja.
Lakini sasa utakuta sisi kama sisi bendi yetu hivyo vitu havipo. Mimi vitu hivyo kama mimi binafsi.
Kwa hiyo wewe unakuwa reserve, unakuwaga reserve kila wakati.
Mimi siwegi reserve sio kila wakati. Ila safari hii nimekuwa ndo mtu si wa reserve, lakini kipindi cha nyuma nilikuwa ni mtu wa reserve.
Labda ulikuwa hujachanganya.
Nimechanganya vizuri tu. Nimechanganya vizuri tu. Lakini ndo hivyo, lakini ubaguzi tu yani ile.
Marekani ulienda ukwenda?
Marekani nimekwenda safari hii. Mimi ndo safari yangu ya kwanza kwenda. Yeah.
Na kwenye Jagwa una muda gani?
Muda mrefu sana.
Kama miaka mingapi?
Talo miaka mingi sana.
Na mazoezi unahudhuria vizuri kila siku, hujawahi kukosa?
Vizuri sana. Yaani vizuri sana.
Sasa mimi siamini kama kila kitu kinaenda sawa alafu ubaguzi unakuwaje? Meneja, hebu litatue tatizo hapa la ubaguzi eti. Inakuwaje? Au tumuulize mkubwa Gola. Gola, kesi hiyo.
Kwa sisi bwana hatuna ubaguzi. Ila katika bendi tu
Hamna ubaguzi ila huyu mmembagua.
huyo kama mpigaji ana fursa kusema hivyo kwa sababu safari nyingi za Ulaya kwenda. Ila mwaka huu kulikupo na wapigaji wengine.
Kwa nini hakwenda?
Alafu huyo alikopo hajatulia vizuri. Kwa sababu anaweza kuja ajabu akakaa akatoka, akaenda bendi nyingine. Akarudi tena kule akakaa. Sasa pale ndipo sisi tushapanga taratibu zetu. Sasa huyu akija namba kaa subiri kwanza wenzako hao wafanye hivi. Sasa huyo ndo sasa hivi katulia, ndo nafasi ndo kapata nafasi kwenda Ulaya. Lakini akopo yeye atulimana toka bendia na kwenda bendi mara kwa hivi. Sasa mambo yale sisi kwa Jagwa kama Jagwa. Si mlolongolo kwa sisi hatupendi.
Hao walikuwa hawana uhakika bado.
Alikopo uhakika alikopo nao. Maana uhakika kuwa nao unarekodi, uhakika kuwa nao kwenda kupiga shughuli. Sasa kwa maana uhakika asingerekodi wala kupiga shughuli.
Lakini yeye yupo, lakini kuna wapiga vinanda kama wawili na yeye kupo watatu. Sasa alikuwa tunaenda tu kwa zamu, zamu kwa zamu.
Kwa hiyo
Sasa huyu akopo na akopo anashindwa kuvumilia. Wote huyu ndo tipu ya kwanza na huyu tipu ya kwanza. Ila niliwaambia katika bendi au katika kundi chochote inatakiwa uvumilivu. Au sio wanakwenda Ulaya, wanakwenda, lakini siku wote itatokea mabadiliko.
wakati mwingine unawanyosha vile vile.
Na wanyoosha vile vile. Lakini sasa hivi imetokea mabadiliko, ni macho. Huyu kaenda Ulaya na huyu kaenda Ulaya. Baada ya kupigwa simu kule na ule manager wetu, sponsor wetu. Kasema safari ya Marekani iko tayari, kwa hiyo nataka ubadilika. Ndio nikamchukua huyo bwana mpiga kinanda na huyo akaenda kupiga ndogo madogo.
Safi. Kwa hiyo hapa tunajifunza uvumilivu.
Sawa. Uvumilivu katika bendi.
Si ndio?
Sawa sawa, uvumilivu bwana.
Ukiona ngoja kwanza, inaonekana wewe ulikuwa unataka kula mchicha kila siku.
Sikashazoea nguluka. Mluguru bwana kashazoea nguluka.
Kwa hiyo
Uvumilivu da Neema mzuri. Mimi nashukuru sana kwa ndugu
umeona eh?
Uvumilivu kula mbivu.
yangu Ulaya safari hii.
We.
Nashukuru sana, kuna maneno mengi yalikuwa yanaongeleka hapa Tanzania kwetu.
Mengi sana.
Lakini kwa sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu asaidie bwana, nimeenda naye Ulaya. Sasa hivi watu hawana cha kuongea, hawana cha
Maneno hawasemi.
Chakuongea.
kuongea. Walikuwa wanasema mimi namloga kwa sababu
Na kofia yake wenyewe ya Marekani.
New York hiyo, New York hiyo.
naenda mimi Ulaya kila siku.
Hii yenyewe.
Umesikia Neema? Huyo katika muziki huu tuende ya Ulaya hii, kule kaenda kupiga ngoma ndogo hizi.
Watu wanatugombanisha.
Lakini hapa tukiwa Tanzania, huyo msaidizi wa Jaki. Hasa kama huyo akaenda Jaki kila siku, huyo aendi, wanasema Jaki huyo anamloga au mimi nampendelea Jaki.
Mashabiki hawa.
Mashabiki wa pembeni wadau, oh na Jaki huyo anampendelea huyu, sio anamloga, ngambia hamna. Zamu yake na huyo asende
Anamloga tena.
Wewe hadi kulogana imo.
asionekane. Unajua mambo kulegana kumo unajua katika kazi.
Ndere tena.
Nikamwambia yule zamu yake haijafika.
Lakini sema lugano atakumbuke tena na wewe dada Neema atabaki
Alafu labda kwa kujazia kuna kitu kidogo katika eneo hilo ni kwamba unajua hususan kwa safari za nje, unajua kwa hapa mfano kama tamasha la Sauti za Busara unaweza kwenda hata na watu labda 15 au zaidi, kwa sababu fursa unakuwa na fursa kuweza kufanya hivyo.
Waende wote.
Lakini mara nyingi show za kimataifa wanapenda sana ukiwa una limit group. Na ndio maana sasa hivi mchakato mkubwa ni kwamba wale wanaokwenda mara nyingi mtu anatakiwa azibe zaidi ya shimo moja, yani aweze kucheza sehemu mbalimbali.
Okay.
Ili kama kunatokea, kwa sababu mtu pia anaweza akaumwa, na kwa sababu limited mmeenda na namba ambayo ni limited hiyo hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima upeleke watu ambao tayari wanafita. Alafu kuna watu walikuwa wameshaenda yani nje mara nyingi hatushirikiana kwa kusema kwamba labda huyu kesho aje huyu, kesho kutwa aje huyu, kesho kutwa aje yule, hapana. Inategemea na kazi za hawa sasa. Kama tulivyosema, kulikuwa na baadhi ambao tayari walipata matatizo ikabidi wasimamishwe kwa sababu ya makosa ya kinidhamu pia. Kwa kama alivyosema ni kweli, uvumilivu ni jambo la muhimu sana kwamba hata kama unaona hutokei, na ndio maana alishauriwa bwana kaa na passport standby, na kweli amekuja amekaa nayo passport, lakini matokeo yake ni kwamba ameweza kupata nafasi kwa sababu fursa ilikuwepo pale. Lakini pia unapokuwa huko nje lazima uwe mvumilivu na wakati wote usionyeshe chuki wala nini, lakini kwa nje mara nyingi ni sawa kama vile Jackie, kwa sababu hata ukienda kule kwenye maposta kuna baadhi tulikuwa tunaenda kutembelea kama baadhi ya, kuna chuo kimoja kiko Virginia, unakuta kuna mabango ambayo yana picha zake Jackie. Kwa tayari watu walishaandaa kutokana na ile picha yake na image anatokana na jukwani. Alafu pia jukwani ana uwezo mkubwa wa kuweza kucheza nalo jukwaa. Sasa mwisho wa siku kwa sababu mchukue mtu mwingine kwa sababu tu ya tumpoze, wakati mwingine kimchezo inakuwa sio vizuri.
Mnakuwa mmejishusha pia wenyewe.
Lakini pia ninachosema ni kwamba mara nyingi hawa wanaobaki wanachopaswa badala ya kununa, kila mtu anyoshe, aongeze juhudi. Nina uhakika kwa sababu ukifanya vizuri, kwani kuna tatizo gani?
Okay.
Hamna tatizo.
Hakuna tatizo. Saa hizi meneja, mbona utajuta? Kwa sababu kila mtu atakuwa na juhudi, si ndio jamani?
Sawa sawa.
Kila juhudi zinaanza.
Tena sana tu.
Kiongozi, sasa utakoma.
Naam. Haya.
Sijui utamnyosha nani sasa.
Surprise ndio tunataka shughuli kama hizo. Nzuri sana.
Mtazamaji wa ITV, tumekuwa na muda mzuri sana na Jagwa Music, Jagwa Band, Jagwa Dege la Jeshi. Nimekuwa na uongozi wa juu hapa kutoka kuanzia kiongozi, mkurugenzi, meneja, nimekuwa na wapiga vyombo wenyewe, waimbaji, kila kitu. Kazi zao vile vile umeweza kuziona, mambo yaliyoongelewa hapa ni mengi sana. Tumefurahi, tumekuwa kifamilia zaidi hapa leo. Na nimejiunga kwenye familia hii ya Jagwa leo na tukaenda vizuri kifamilia familia. Na wewe mtazamaji, tunakushukuru sana kwa sababu hujatuacha. Umeenda na sisi, umetufuatilia kifamilia familia mpaka sasa hivi tunavyomaliza kipindi hiki. Tunakushukuru sana kwa sababu hukutuacha. Mimi na watu hapa wa Jagwa Music, Jagwa Band, tunakutakia utazamaji mwema vipindi vyetu vinavyoendelea hapa ITV. Mimi naitwa Neema Kibanda. Asante sana, tutaonana wakati mwingine. Jackie, bye bye. Waage watazamaji.
Bye bye.
Hiyo ni maisha, maisha, ile maisha wewe. Weka, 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 we. Hapo cheche hapo, hapo cheche hapo, hapo cheche hapo, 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 hapo. Mati. Maisha. Maisha. Lo, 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 lo. Maisha. Haya maisha. Lo, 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 lo.
Ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.